Wanaume wa kwetu wengi wabadiliki, bali yevo hawana mambo yao, wakesaalamka wanakwenda jembeni, pwani, wapi wapi vino. Sasa kama mama kana aumwa basi kana mpelekea maji mwana, kana mbikia chai, kana kwenda skuli.
Na kazi za nyumbani ukaja mwana yula kana pika, yula kana kuna nazi, wachanganya bibi na bwana. Na maneno machafu sasa yapungue kwa wazee, kwa wake zao. Na kuna kwa na kele alhamdulillah. Wakatenda jambo kidogo. Mwalimu mama kantende.
Hayo yameelezwa na baadhi ya wanufaika wa mradi wa malezi bila ukatili unaoratibiwa na Zapha Plus kwa ufadhili wa Save the Children ambao unatekelezwa wilaya Kusini Unguja. Mradi huu umefikia shehia 21 za wilaya hiyo na umefikia zaidi ya watu 3,000. Wanufaika wa mradi huu wameeleza walioyapata baada ya mradi huu.
Mafanikio na mengine tuliyoyapata kutoka kuanza mradi huu, hivi sasa hivi hata kwenye ndoa tunajua nini la kuwa afanye mwanamke, nini afanye mwanamme. Wakati huo hatuja kuwemo kwenye mradi huu, tulikuwa hatujui kama mwanamme anabakia na ujana dume wake, anapofanya kazi anaambiwa tayari yule amefanyika hivi, amekuwa hivi. Lakini sasa mafanikio tunayopata kutoka mradi huu tunajua bado weye ungali mwanamme, mwanamme tu, jinsia haiondoki.
Mafanikio hayapata kutokana na kuwa uno mradi. Kuna baadhi ya watu mimi maisha sijaona akachukua wana na sasa naona wanatenda kazi kina baba wachukua wana. Na wanawake wakatumwa jibu lyao sitaki. Na sasa waketwa wanakwenda.
Kuna wazazi asubuhi asubuhi chai yao kwa watoto wao matusi na makwaju. Tukawaelimisha sasa yale matatizo yale yapungue. Na kunako watoto nako mafanikio ya wako, kwa sababu kuna wanafunzi wamfata wakanyambia skulini kwao kwende wageni, wakauza matatizo ya skuli yao, wakasema kuna walimu wanatupiga makwaju makubwa sana. Wakamwambia hawataje wale walimu, wakawataja, wakaulizwa mnataka watendwe jaje, wahamishwe. Na wale wanafunzi wakafuata tena, wakaambia wale walimu wanaotupiga wahamishwe, tufurahi kweli. Kwa hivyo yani pamoja kwa pamoja yana wana pia mafanikio, kwa sababu waweze kutamka matatizo yao. Kama wanyamaza kimangeendelea kupigwa makwaju kila siku.
Hapo awali kabla hajapata mafunzo, wazazi ilikuwa akapata kesi za udhalilishaji, wanamalizana wao kwa wao, kama mtoto amebakwa amefanya nini. Lakini sasa hivi baada ya kupata haya mafunzo, wanajua sasa nikipata kesi niende kwa sheha, kwa mratibu au mwezeshaji yoyote, ili lifike mahala pake.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii kutoka wilaya Kusini Unguja, Bwana Zakaria Fabian ameeleza waliopata kutokana na mradi huu.
Kwa upande wa wilaya, mafanikio ambayo tumeyapata sisi kupitia mradi huu malezi bila ukatili. Unajua imekuja miradi mingi, lakini katika mradi ambao umejikita katika jamii kwa kiasi kikubwa huu wa malezi bila ukatili, kupitia sheria zote kupatiwa elimu juu ya malezi bila ukatili, kitu ambacho ni fursa kubwa wenzetu wengi hawajapata. Kitu chengine au fanikio jingine kuwepo kupata mashirikiano na wanajamii. Kulikuwa kuna matukio mengi yanatokea, lakini ukifuatilia ilikuwa upate mashirikiano ya kutosha. Lakini sasa hivi tunashukuru tumepata mashirikiano ya kutosha.